Mambo vipi Mtanzania? Naitwa Junior Jacob, hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu katika kipindi chako cha The Wisdom ambacho kinakuwa kinakutolea mfululizo wa mada mbalimbali, mada tofauti tofauti, mada ambazo zinakuwa zinaelimisha, lakini pia zinakuhamasisha na kukutoa kutoka nafasi fulani kwenda nafasi nyingine. Leo nimekuandalia bonge moja la mada. Nimekuandalia mada nzuri sana, mada inayosema namna ya kutunza fedha lakini pia na kuziongezea thamani. Namna ya kutunza fedha na kuziongezea thamani fedha zako. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Watu wengi tumekuwa tukitafuta pesa kwa hali na mali, kwa jasho, kwa udi na uvumba, lakini mwisho wa siku tunaona fedha zetu zinakuwa zinapotea bila sisi kujua. Wanasema mali hupotea, mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo tumekuja kuangalia kabisa kwamba tunapoteza fedha zetu, tunashindwa kumaintain fedha zetu, lakini kutokana na kwamba huenda tu kuna mambo hatuyatambui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimekuandalia ambavyo vitatusaidia sisi katika kutengeneza mtiririko mzuri wa kumaintain fedha, lakini pia na kuiongeza thamani. Kwanza kabisa, punguza matumizi yasiyo lazima. Ushanielewa vizuri? Ukitaka kutunza fedha yako lakini pia kuiongezea thamani, kwa maana ya kwamba akaunti yako iongezeke, punguza matumizi yasiyo ya lazima. Lazima ujitengenezee budget, lazima uwe na matumizi ya stahiki, matumizi ya muhimu. Kuna matumizi ya muhimu lakini pia kuna matumizi ya starehe. Punguza sana yale matumizi ambayo yanapoteza fedha kirahisi. Mfano, jitengenezee bajeti yako nzuri tu ya kula kwa siku, kwa wiki, lakini pia kwa mwezi. Hii itakusaidia kufanya analysis kwamba kwa mwezi katika hela ya chakula unatumia kiasi gani. Ushanielewa vizuri? Lakini pia katika mavazi, nauli kama unaenda kazini, shuleni au chuoni. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwamba nauli kwa mwezi mimi natumia shilingi ngapi. Pale tunasema utajitengenezea bajeti yako, mtiririko wako mzuri, lakini pia utakuja kuangalia baki yako. Ile baki yako ibaki kama akiba. Ushanielewa vizuri? Ile baki yako au tunasema akiba yako ambayo imebaki inabaki kama akiba ndani ambayo itakuja kukusaidia kwa matumizi mengine ya baadaye. Kuna matumizi ambayo sio ya lazima sana. Mfano, unakuta mtu ameenda sokoni kununua mboga na nini, lakini anakutana na vitu ambavyo vinamuongezea tamaa, havikuwepo kwenye budget, anataka kununua eti tu kwa sababu amekipenda na nini, lakini unakuta anatumia fedha ambayo si bajeti yake kununua labda either kiatu, saa, simu na vitu vingine ambavyo ni luxurious things. Kwa hiyo ushanielewa vizuri, tutumie pesa kwa budget, tutumie pesa kwa mambo ya msingi. Yale mambo ambayo si ya msingi sana tuyapunguzie, kuyapa kipaumbele. Naam, lakini pia ongeza thamani ya fedha zako kwa kuwa na vitega uchumi. Mfano, wewe ni mfanyakazi. Ushanielewa vizuri, usitegemee sana kupokea mshahara ukasema unakutosha. Ukawa unapokea tu mshahara. Ule mtiririko wako wa mshahara, tunza akiba kiasi fulani kwa muda fulani, chukua fedha kiasi fulani, katengeneze biashara, kafanya ujasiriamali sehemu zingine za nje. Kwa maana yangu nasema nini? Kwamba jitengenezee vitega uchumi ambavyo hivyo vitega uchumi vitakusimamisha katika maintenance ya pesa zako, lakini pia vile vitega uchumi tunasema vitaifanya fedha yako iongezeke. Utajikuta wewe fedha ya mshahara tu haitoshi. Fedha ya mshahara ambao unapokea haitoshi, lakini kama utajitahidi, kama utakuwa na vitega uchumi fulani, kama utakuwa na vitu fulani, kama ni biashara, ni duka tofauti na kazi, ile biashara tunasema yenyewe inakuongezea thamani ya fedha zako, kwa maana kwamba fedha lazima zitaongezeka tu. Kama mshahara let's say ulikuwa unapokea 600,000 kwa mwezi, ukaitunza, baadaye ukafungua hardware, au baadaye ukafungua grocery, au baadaye ukafungua restaurant ya chakula, tunasema kwamba kule nako utakuwa unachuma mapato yako kwa mwezi, lakini pia kazini unapata mapato yako kwa mwezi. Kwa hiyo unajikuta uko na sehemu nyingi ambazo zinakuongezea thamani ya nini? Ya fedha zako, zinakuongezea kiwango cha fedha zako katika akaunti. Usitegemee sehemu moja tu, kuwa na vitega uchumi mbalimbali ambavyo hivi vitega uchumi tunasema vitakusaidia kuikuza fedha yako, kutunza fedha yako. Lakini pia swala lingine, kuwa na akiba ambayo tunasema hii pesa ni ya emergency. Haiguswi na kitu chochote kile, haiguswi na jambo lolote lile, hata litokee tatizo gani. Hii huwa tunaweka benki sana sana, sehemu ya usalama, au vituo ambavyo vinatusaidia sisi kutunza pesa zetu kama SACCOS, vituo vya benki na vituo vinginevyo, ama naweza nikasema kwa lugha nyepesi kibubu. Kwa hiyo unatunga kibubu chako, unakiweka kibubu chako, tunasema hiyo pesa haitatoka kwa mwaka mzima. Umeshanielewa vizuri? Hii ni akiba yako ya mwaka mzima, haitoki, haifanyi chochote. Ushanielewa vizuri? Lakini pia tenga iwepo pesa ya matumizi, Matumizi ya emergency, lakini ibaki pesa ya akiba ambayo hii hata si ya emergency tu, yani hii ni pesa ambayo tunasema inazidi kujiongeza. Unajikuta baada ya mwaka mmoja, baada ya kila mwisho wa mwaka unatoa ile pesa, unakuja kujigundua kwamba wewe una pesa nyingi sana. Lakini jambo la mwisho, mpenzi mtazamaji wa Matiya TV na mfuatiliaji wa kipindi cha The Wisdom, nitazungumza mengi sana, lakini amua kuwa mtumiaji mzuri wa fedha. Amua kutokuwa mtumiaji mbovu au kuwa na matumizi mabaya ya fedha. Jitoe katika hilo crew, jitoe katika hilo group, jiweke katika watu ambao wanaithamini fedha, watu ambao wanatamani fedha iongezeke, watu ambao wana mipango na fedha. Ukiwa na mipango, ukiwa na strategy na fedha ambayo unaipokea, mapato yako, lazima tu utahitaji kuyaongeza. Kwa hiyo amua kujitoa katika starehe zisizokuwa za msingi, matumizi yasiyokuwa ya lazima. Jitoe kwenye vitu vya tamaa. Unajikuta tu umeingiliwa tamaa, unataka kununua kitu fulani eti kwa sababu nina pesa mfukoni. Hapana, jitoe huko. Jitoe huko. Amua kwamba nataka fedha yangu niitumie kwa matumizi stahiki, ili fedha yangu baadaye ije initunze, fedha yangu baadaye ije inilee. Lakini ukisema tu kwamba napokea pesa, kesho itakuja nyingine, leo natumia, kesho itakuja nyingine, leo natumia, hapana, utakuwa unakosea. Kesho utakosa hiyo fedha. Ukiikosa hiyo fedha kesho, hutakuwa na fedha ya akiba. Unadhani ukikosa fedha ya akiba maisha yanaendaje? Hatuombei. Ghafla umeumwa, ghafla wazazi nyumbani wanahitaji fedha. Kwa hiyo amua kuwa mtumiaji mzuri wa fedha yako. Nadhani umenielewa vizuri sana. Mimi ni Junior Jacob. Hii ni The Wisdom kutoka Matiya TV. Shusha comment yako hapo chini, utupe mbinu zingine stahiki za kutunza fedha, lakini pia na kuiongezea thamani. Mada yangu leo nimeizungumza kwa ufupi ili tu kukupa mwangaza wa kuelewa ni namna gani tunaweza tukatunza fedha, lakini pia tunaweza tukaiongeza thamani. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia gonga kengele hapo chini ili upate vipindi vyetu vingi zaidi kutoka Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.